Moses mume wangu,
Niambie mke wangu.
unajua mama ameshapata afadhali eh? Anataka kurudi nyumbani akaendelea na majukumu yake.
Mbona mapema sana mke wangu? Eh? Mama katoka juzi tu kwenye homa, alafu leo arudi nyumbani akapambane tena na mashamba. Kwa nini asikae japo hata miezi miwili mitatu ili apungue, apumzike pumzike ili mwili ukae sawa? Eh? Hebu mwambie basi akaekae kidogo.
Tatizo sio kuondoka. Unajua mama kule ndo kila kitu eh? Anataka akaandae mashamba yake pia na mifugo akaiangalie. Mwache tu aende.
Unajua mama ni bora sana katika hii dunia, sijui umenielewa. Kwa hiyo mimi nipo tayari kugharamia hizo gharama zote za shamba ili kilimo kiendelee, lakini mama nahitaji aendelee kupumzika hapa japo hata miezi miwili mitatu. Hebu jaribu kuongea naye hilo,
Sawa mume wangu, nitajaribu kuongea naye.
hebu jaribu kuongea naye kwamba mimi sihitaji aondoke kwa sasa, na pia mwambie kama nilivyokuambia kwamba gharama zote za shamba mimi nitagharamia.
Sawa.
Na enjoy sana mama akiwepo hapa, kwa sababu nyumba inakuwa haina boadi. Sinajua.
Ni kweli.
Basi fanya hivyo basi, mwambie poa.
Sawa mume wangu.
Kanichekie simu yangu ili niwahi kazini. Na wewe sijui unaenda kazini saa ngapi leo?
Hey, ulitoka?
Nilimsindikiza Moses.
Hey, ametoka.
Naona umeshaanza kuzoea mwenyewe.
Ha, nimezoea kipindi chote hicho.
Umeona eh?
Nimezoea mwanangu.
Ah, mama, nikwambie kitu. Unajua mume wangu hataki hata uondoke.
We Jaki, inawezekanaje mimi nisiondoke?
Nimejaribu kuongea naye kwamba unawahi kuandaa mashamba, hataki hata kusikia.
Ah, kwa kweli hicho ni kitu ambacho hakiwezekani. Unajua kabisa mimi kule shamba sina mtu wa kusimamia, kuna mifugo, kuna mazao, angalia na mvua hizi zinazoonyesha. Mimi niendelee kukaa pale, kukaa hapa, wenzangu si watanicheka mazao yangu yakiharibika? Hapana, mimi naondoka wewe. Jaki. Ha?
Mama, unajua Moses ameniambia nini mpaka nimelizia?
Ah, bwana mimi usinieleze, mimi bwana nishapanga safari naondoka.
Ameniambia atatoa pesa. Moses ameniambia atatoa gharama zote za shamba.
Wewe.
Ndiyo mama.
Kwa maana hiyo anataka atoe pesa ili nikawape wakulima kule na wasimamizi.
Kule shamba kutakuwa sawa kabisa.
Wewe Jaki,
Wala hata usijali mama.
usije ukampoteza huyu mwanaume.
Sawa mama.
Yaani ni wanaume wachache wenye roho kama hiyo. Jamani, mume wako ana roho nzuri hivi.
Moses unajua ana roho mbaya. Ana roho nzuri.
Mwanangu umepata. Sasa nengeneka uyakanyage umuache shauri zako.
Ni kweli mama.
Jembe litakuhusu kule kwangu.
Sawa, na mimi nafurahi. Natamani yani ukae mwaka.
Ah, wewe mwaka sio rahisi.
Sawa mama. Haya mama, ngoja tuandae mboga. Sawa.
Kama kuna mboga leta mimi nikusaidie kuchambua, sina kazi yoyote.
Hivi Moses, mbona umebadilika sana?
Nikikuomba kitu unipatie kwa wakati. Hivi ni muda gani sasa nimekuomba hela ya kusuka? Haujanipatia kwa wakati. Lakini mama akikuomba tu chapu unampatia.
Hivi kwa nini binadamu mnakuwaga hamna shukrani? Yaani leo hii nampa mama yako vitu unaanza kunilaumu. Je, angekuwa ni mamangu mzazi ingekuwaje? Au hutaki nimsaidie mama yako? Hutaki nimpe chochote mama yako, si ndio?
Hapana. Nimejaribu kuzungumza tu ili unipatie, huo unanipatia kwa wakati. Sijazungumza vibaya.
Sikiliza. Usitake kunitengenezea ubaya. Kwa hiyo unataka mama yako nisipompa kiniomba hiki nisimpe ili anione mimi mbaya. Waanze kunitangaza, oh, Moses mbaya, Moses mbaya, si ndio?
Hapana mume wangu.
Mimi umuhimu wako naujua. Kwa hiyo sio mpaka unifundishe, uanze kunielekeza. Sijui umenielewa vizuri.
Basi naomba yaishe. Nimezungumzia tu mume wangu. Sawa?
Alafu kingine, wewe una kazi yako, lakini pesa yako wewe sijawahi kuiona ni ukiyafanyia matumizi hapa nyumbani. Kwa hiyo unashindwa hata kuchukua kwenda kusuka. Ya, mimi sijapenda hiyo tabia unajua. Sijapenda hiyo.
Moze,
Naam mama.
hivi ile zawadi uliyoleta uliniletea mimi au ulimletea mwanangu Jaki au ni ya mtu mwingine?
Mama, kwani hujaipenda hiyo zawadi?
Mimi nitaka tu kujua ile zawadi ni ya kwangu au ni ya mwanangu Jaki au ni ya mtu mwingine.
Mama, unajua ukipewa zawadi hutakiwi kuuliza sana. Alafu haijalishi zawadi iwe ndogo au kubwa. Kikubwa ni zawadi. Yaani kwa kifupi hiyo zawadi ni special kwa ajili yako mama.
Unasemaje wewe? Yaani ule uchafu unasema ni special kwa ajili yangu? Wewe mimi ni mama yako, tena mama yako mkwe. Wewe kuniletea mimi shanga, chupi, underwear na tight, unasema ni special kwa ajili yangu? Umenikosea. Hata huyo mama yako mzazi mwenyewe huwezi ukampa zawadi kama zile. Hizo zawadi ni za kumpa mkeo Jaki na sio mimi au mama yako mzazi. Hivi una akili kweli wewe? Nakuuliza, una akili?
Mama, mimi na akili zangu timamu, sijachanganyikiwa hata kidogo. Sijui umenielewa mama. Alafu mama, mbona unakuwa hutaki kuelewa? Yaani unataka mpaka ueleweshwe wakati wewe ni mtu mzima. Ishara ngapi nimekuonyesha mama? Bado hujajua tu mimi nahitaji nini kwako?
Unataka nini? Nakuuliza, unataka nini kwangu?
Mama, punguza pressure. Mambo mazuri hayataki haraka mama. Unajua nini mama? Mimi nakupenda.
Unasemaje? Unanipenda mimi? Wewe unanipenda mimi? Haya, unanipenda. Unanipenda kivipi?
Mama, mbona unapenda kuzunguka zunguka? Kwani hujaelewa nini hapo sasa? Mimi nakupenda wewe kimapenzi.
Eh?
Mama, mama. Mama, nini? Hey, mama. Mama. Mama.
Hivi mama, unaweza kuniambia ni nini kilikupata hadi ikapelekea kuanguka na kuzimia?
Jaki, yani mara ya mwisho nakumbuka nilikuwa na Moses tunaongea.
Mara nikapatwa na kizunguzungu cha ghafla kilichopelekea mimi kuanguka. Toka hapo sielewi ni kitu gani kilichoendelea.
Basi mama, ngoja twende hospitali wakakupatie vipimo ili upate matibabu.
Hapana, mimi sina presha. Niko sawa tu, tofauti na mwanzo. Kwa hiyo haina haja kwenda hospitali.
Mama, au kuna kitu unanificha? Sijakuzoea mama hivyo. Mimi naona haupo sawa. Wewe unaniambia wewe upo sawa. Niambie, mimi ni mwanao.
Hapana Jackie, mimi sina ninachokuficha. Ina maana mimi nitaweza kweli nikufiche? Nikikuficha wewe nitamwambia nani? Mimi niko sawa tu, kuwa na amani.
Basi sawa. Utakuwa poa mamangu. Naomba nikakuandalia juisi. Sawa mama.
Haya basi, wewe baridi.
Ingia na sauti ya mapenzi wewe. Shikamoo mama.
Marahaba. Moses, njoo. Moses, hicho kitu unachotaka kukipata kwangu kamwe hakitowezekana. Moses, mimi ni mkweo na Jackie ni mwanangu, tena sio mtoto wa kuokota. Mwanangu kabisa, nimemweka tumboni miezi 9, nimemzaa, nimemlea mpaka wewe umempata. Leo hii uje kunitamkia uchafu wako, haitowezekana.
Sikia mama. Unajua mimi nikianzisha safari huwa siikatishi njiani, lazima nimalize safari yangu. Kwa hiyo mama, huwezi kubadilisha lolote kwa hilo. Mimi nakupenda, mimi nimekuelewa sana mama.
Hivi wewe umezaliwa kweli, una wazazi wewe au umeokotwa? Umelelewa kweli katika maadili wewe? Eh? Huo uchafu wako na upumbavu na ujinga unaonieleza sitaki kusikia tena kwenye kinywa chako. Na kama utaendelea kunieleza upumbavu wako, nitamwambia mkeo.
Unajua nini mama? Yaani jinsi unavyokuwa unasikitika na kulalamika, yaani manunguniko yako yananifanya nazidi kukupenda sana. Nakupenda mno. Eh? Yaani unazidi kunishawishi. Na kingine mama, kama unahitaji kumwambia mke wangu hili swala, mwambie tena, unachelewa, mwambie leo ili mambo yawe wazi, tusijifiche fiche, penzi letu liwe wazi kabisa. Sijui umenielewa mama. Mimi naenda zangu kazini mama. Uwe na mchana mwema. Sawa my love.
Pumbavu wewe. Unachoning'ang'ania mimi kitu gani wewe? Mjinga wewe.
Moses. Moses. Moses.
Baba,
Vipi mwanangu? Mbona unaonekana umechoka sana kama kifaranga kilichokosa mama? Una tatizo gani?
sina tatizo lolote babangu. Eh? Sema ni mawazo tu kuhusu maisha. Si unajua maisha yenyewe yalivyokuwa magumu. Kwa unakuta usiku hulali usiku kucha. Kwa ndo unakuta ndo kama hivi, lakini mimi sina tatizo lolote babangu.
Mwanangu, mficha ugonjwa mauti umuumbua. Nimekulea kwa shida sana, lakini maisha ndo haya haya. Naomba uniambie mwanangu, sijazoea kukuona hivi. Una shida gani?
Baba, kwa nini hutaki kunielewa babangu? Eh? Mimi sina shida yoyote. Wewe ni baba yangu, ningekuwa na jambo ningekuambia. Sasa nikufiche nini sasa baba? Siwezi nikakuficha kitu chochote. Alafu kingine baba, mimi naumia sana.
Kichwa changu kinaumia sana kulingana na maisha tunayoishi. Kila siku maisha yetu sisi tunaishi ni yale yale, hayabadiliki. Hicho ndo kinanifanya mimi naumiza kichwa. Natamani siku moja baba na mimi nipate pesa, ili tukiwa mbele za watu na sisi tuonekane watu katika watu. Sijui umenielewa baba. Ila sina jambo lingine zaidi ya hilo. Mimi nawaza pesa tu.
Mwanangu, ukiwaza sana maisha utamkufuru Mungu. Maisha ni haya haya. Alichokupa Mungu, jaribu kukipokea na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kuna wengine hawajapata kama ulichokipata wewe mwanangu. Vumilia mwanangu. Maisha ndio yalivyo hivi hivi mwanangu.
Hem, tuachane nayo. Vipi nyumbani uko kwema?
Kwema hawajambo mwanangu. Nyumbani hawajambo. Nimeona napita hapa nisipite bila kukusalimia mwanangu. Lakini kuombe mwanangu, tafuta muda uje nyumbani mwanangu. Tuweze kulitazama hili swala.
Baba, mbona nimeshakwambia sina tatizo, lakini haina shida. Nitakuja basi tuzungumze.
Sawa, mimi nilipita tu na kuaga, mimi naondoka.
Sawa baba, safari njema. Niambie mke wangu.
Safi mume wangu.
Unaona furaha sana leo.
Ulijuaje? Yaani na furaha hatari. Nafurahia uwepo wa mama hapa. Yaani ulijuaje mama abaki? Ananisaidia kazi ndogo ndogo za hapa nyumbani. Nikirudi mama ameniandalia chakula. Yaani hata wewe pia umebadilika.
Sasa mama yupo, alafu kama unavyomjua mama yako alivyokuwa mcheshi. Nakaaje mbali na nyumbani sasa? Nikifika nyumbani fulu vicheko, furaha nyingi. Alafu kingine mi pia nafurahi sana uwepo wa mama, kwa sababu hata wewe vile visilani vya ajabu ajabu umepunguza. Sijui ndo aibu namuonea aibu mama.
Napenda umebadilika. Siku hizi urudi usiku. Nikirudi kazini na kukuta nyumbani mapema umeshafika. Na enjoy kwa kweli. Yote mama.
Sasa nitaenda wapi? Wakati nikikaa na mama vifulu vicheko, mama wako jinsi alivyokuwa mcheshi, muda wote tunafurahi na mama. Sasa nakaaje mbali na nyumbani?
Jamani, nafurahi. Sijui na hofu, sijui mama akiondoka, sijui utarudia tabia yako ya kurudi usiku kwenda kwenye mpira.
Hapana, siwezi kubadilika. Sasa sikiza baby. Huu muda wa kazini au sio? Hem, nenda kaniandalie basi chai basi nipige nini fresh niondoke.
Sawa.
Na hapo.
Usijali, nipo kwa ajili yako.
Unaenda wapi? Sitaki kuamini kwa hiki kilichotaka kutokea. Moses, unataka kunibaka? Unataka kuchungulia alipotoka mkeo? Moses, unalana. Unalana we mtoto, unalana moja kwa moja. Hapana. Hii uchulo.
Sikia mama. Unajua tatizo lako mama? Wewe unayumba yumba. Yaani ungekuwa unaeleweka, hili jambo tungekuwa tumeshalimaliza. Sasa wewe ni kitu gani ambacho sio kijua? Kila siku unakuwa unanirusha rusha, eh? Alafu kumbuka kwamba mimi sio mwanao. Mke wangu wewe ndio mtoto wake. Mimi wewe hujanizaa. Kwa hiyo haina uhalali mimi wewe kunipa.
Toka huko, usinipigie kelele wewe, mwendawazimu mkubwa. Ndio maana kila siku hutaki kwenda kazini, unang'ang'ania tu hapa. Mke wako akiondoka, kazi ya kunigandaganda mimi kunisumbua. Sasa sikiliza nikwambie, kama mmenichoka nipeni nauli yangu niondoke. Nipe nauli niondoke, nimechoka, nimechoka.
Sasa mama, kwani wewe shida yako nini? Unajua ingekuwa ni mtoto wa shule tunasema kwamba huyu mwanafunzi bado mdogo hajui chochote. Wewe vingapi umepitia mpaka uogope kupita na mimi tu? Si siku moja tu tunafanya, kwani kuna shida gani mama? Mimi simwambii mtu, hii ni siri yangu ya mimi na wewe. Kama hivi mke wangu hayupo, muda wote yupo kazini, tunafanya tunamaliza.
Moses, unanikosea. Moses, huko unakoenda unanikosea. Endapo mngekuwa hamtaki mimi nije hapa kwenu, basi ungeniambia, ningekata kijijini watu wangeniuguza, lakini sio kuja kwenye manyanyaso hapa nyumbani kwako. Kama umenichoka mimi naondoka baba, naondoka. Mwanangu akija namwambia.
Sasa sikiliza mama, nikwambie kitu kingine. Ili swala endapo utamwambia mke wangu, basi jua kabisa kwa jinsi yule mwanamke anavyomjua unaweza ukampoteza, anaweza hata kajiua.
Kwa hiyo hili swala ni bora ukubali tu tumalize kimya kimya. Na kuhusu mambo ya nauli, sahau, mimi siwezi nikatoa nauli.
Kitu gani hiki jamani kinatokea?
Mama, naona umependeza tayari.
Mimi niko tayari nawasikiliza nyinyi tu.
Mimi nishakuwa tayari. Ila mama, nimepata dharura kidogo. Nimeitwa kazini. Lakini sio kutokwenda mimi, mama ukashindwa kwenda kutembea. Utaenda na mkwe wako. Atakuzungusha maeneo yote. Kisha jioni mtarudi. Sawa mamangu?
Unasemaje? Mbona kama sijakusikia vizuri?
Namaanisha hivi. Mimi nimepata dharura. Natakiwa sasa hivi niende kazini. Ila utatoka na mkwe wako Moses.
Jackie, nimegaili siendi popote, najisikia vibaya.
Mama, mama, kwani kuna shida gani ukitoka na mkwe wako? Yule sawa sawa na mimi, ni mwanao yule.
Hivi Jackie, kwa nini unanilazimisha? Nimesema sijisikii vizuri. Kwa hiyo sina haja ya kwenda popote. Niongee lugha gani unielewe? Siendi.
Kwani mama kuna tatizo gani?
Sitaki, usinilazimishe, nimesema siendi kokote.
Mama,
Vipi Jackie? Mbona nasikia minong'ono minong'ono? Kuna shida gani?
tatizo ni mama.
Tatizo mama?
Ndiyo.
Kimetokea nini? Kwani imekuwa mama akafanyaje?
Mama nimejaribu kumwambia mimi nimepata dharura. Mama hataki hata kunisikia. Na nimemwambia utaenda na mkweo. Lakini mama amekataa kabisa.
Huenda labda mama anaona aibu kutoka na mimi kwa sababu hajawahi kutoka na mimi hata siku moja. Alijua labda tutatoka wote, mimi, wewe na yeye. Na isitoshe ulivyompa taarifa kwa kumshtukiza, ukute labda ndio kilichomkasirisha, au unadhani kuna kingine?
Unajua mama kama kuna kitu ananificha eh? Unajua hajawahi kunikasirikia kiasi hichi. Mpaka macho amenitolea. Nimeshangaa kwa kweli.
Basi haina shida. Mimi wenzetu nikusindikize kazini. Stella.
Umenihitaji?
Stella, mtu akikupenda hawezi kushindwa kujua jina lako la utoto. Alafu nikwambie kitu. Hebu niambie, ni kitu gani unahitaji nikupe au kitu gani nikufanyie ili niwe na wewe? Mimi nakupenda unajua.
Hivi Moze, mbona unakuwa king'ang'anizi wewe? Kwa nini hutaki kulisahau hili jambo? Eh? Kwa nini unanisumbua kila wakati lakini? Mbona nakosa uhuru? Nimekwambia sitaki na usitegemee kama nitafanya kitu kama hicho.
Stella. Stella.
Nakwambia sitaki uniite hilo jina, sitaki.
Unajua ni jinsi gani nakupenda? Laiti ungejua jinsi ninavyokupenda mimi, usingenijibu hivyo. Mimi nakupenda Stella. Yaani mpaka hapa nilipofikia kwa sasa, hata ukiniambia nikuoe, nipo tayari kukuoa wewe uwe mke wa pili nyumbani.
Wewe tena ukome. Iwe mwanzo na mwisho kuniambia masuala ya kuoa. Yaani mimi na mwanangu tuwe mitala. Kwa wanaume gani hasa uliokuwa nao wewe? Ha, we mpumbavu nini? Au mwenda wazimu? Sitaki mazoea na wewe.
Stella, nipo sawa, ndo maana nakung'ang'ania. Alafu nikuambie kitu. Jambo langu halijawahi kushindikana hata siku moja. Sijui umenielewa. Mimi nakupenda. Eh? Nahitaji uwe mpenzi wangu. Yaani nahitaji uwe, yaani sijui hata niongee nini. Lakini ipo siku utakuja kukumbuka maneno yangu.
Nikupige goti mimi. Kwa lipi hasa? Kwa kipi hasa ulicho nacho kikubwa mimi nikupige goti? Sitakaa nithubutu. Yaani kwanza hata unapokaa mbele yangu na kuonea kinyaa, natamani nikumeze afu nikutapike.
Hivi Stella, kwa nini hutaki kuniamini kama nakupenda? Mimi nakupenda, unataka niongee kwa lugha gani? Au unataka niongee kila mtu ajue? Eh? Utakuja kunikumbuka, mimi nakwambia.
Dunia simama nishuke. Eti ipo siku utakuja kunikumbuka. Nikukumbuke wewe kama nani? Kidudu mtu wewe usijielewa. Ala.
Mama. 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 Mama.
Unasemaje?
Nilikuwa nahitaji kuongea na wewe mara moja mama.
Unasemaje Moses?
Hem, fungua mara moja basi, kuna kitu nataka niongee na wewe.
Na baridi ili unaenda wapi? Watu tumelala. Unaacha kumkumbatia mkeo, mbona kuja kunisumbua lakini?
Mama, fungua mara moja tu basi, tunaongea tu kidogo tu naondoka. Mama. Mama. Mama, mbona unakuwa unajifanya kama uelewi ninachotaka mimi kwako, eh? Mama, sikiliza kitu kimoja nikwambie. Yaani ukiwa na mimi hautojutia. Mimi nahitaji nikufurahishe mama yangu, eh?
Kwenda kule mjinga wewe. Mimi nimeanza kufurahishwa kabla hata hujazaliwa. Kama sio kutaka kunidhalilisha ni nini? Na kunitia aibu. Kalale huko.
Yaani mimi kiukweli nashindwa hata kulala kwa ajili yako.
Utaniona asubuhi kukicha.
Mama, fungua basi mara moja basi nikuone, japo nikuone tu.
Moses, unafuata nini mlangoni kwa mama asubuhi yote?
Unajua nini mke wangu? Nilivyokuwa natoka msalani nikaona kama mlango wa mama umeruzi, nikahisi upo wazi, nikawa nataka nijue je, mama akatoka au vipi? Kwa nilikuwa namhakikisha yupo au hayupo.
Usitaki kumchunga mama, kwani mama mtoto mdogo? Usimsumbue mama bwana. Inakuhusu nini sasa? Awepo asiwepo. He?
Lakini mama ni mgeni hapa. Si unajua?
Mgeni anakamba mguuni. Tule tukalale bwana.
Basi sawa, nimekuelewa. Yaani kiukweli mama, jinsi unavyojua kupika, eh? Yaani huwa na enjoy sana kwa sababu unapika sana mama. Yaani chakula chako kinakuwaga na ladha sana. Eh? Yaani inafikia kiasi kwamba mpaka najilamba vidole. Kwa hiyo mama, nilikuwa naomba kabla hujaondoka umfundishe na Jaki basi ili niwe na enjoy masotojo, si unajua?
Kwa kuwa mama yupo eh? Ningekuwa nakupikia chakula kibao ungenenepeana hivyo. Mama ataondoka huyo.
Nitakupikia kiko chakula kibaya.
Moses mwanangu, chakula kitamu ni kile anachopika mkeo. Utahangaika, utaenda mahotelini, sijui utakula kwa mama ntilie, sijui utasafiri utakula huko na kukujua, lakini ukirudi nyumbani, yani chakula cha mkeo kinakuwa kitamu zaidi ya kile ulichokula huko ulikokuwa.
Mama wewe unamtetea tu Jaki, lakini kiukweli Jaki hajui kupika. Jaki anachemsha. Alafu kingine sawa ulichokuwa ukijui, Jaki hajawahi hata kuonja chakula anachokipika. Yeye akipika tu ananitengea huyo. Anawahi kazini kwake kwenda kula chips kuku. Mimi sinamjua Jaki, wewe usimuone hivyo. Hajawahi kuonja chakula chake.
Eti kweli Jaki, ndivyo nilivyokufundisha mimi.
Mwache mama. Mimi sinachemsha. Safari atakoma. Ngoja ukiondoka mama, nitakuchemshia. Unajua kuchemsha?
Yaani hujui hata utani. Usije ukanichemshia kweli, mimi nakutania tu. Maana wewe utani hujui.
Nitafanya kweli, unanitania. Moses, hii bahasha nishawahi kukuona nayo. Unaweza kuniambia hivi vitu ni vya nani?
Kweli hiyo bahasha ni ya kwangu na niliificha kwa ajili yako, ili nikufanyie surprise.
Unifanyie mimi surprise? Surprise ya shanga, chupi, underwear. Toka lini mimi hivyo vitu navivaa?
Kwani ni kipi kibaya hapo mke wangu?
Hivi ushawahi kuniona mimi navitumia hivyo vitu? Au kuna mtu ulikuwa unampelekea?
Hapana. Hakuna mtu yoyote nilikuwa nampelekea hivyo vitu. Bali niliviona, nikavipenda, nikanunua ili nikuletee. Nikajua na wewe utavipenda.
Sasa sikiliza. Kabla jua lijazama, nataka nijue hivi vitu ulikuwa unampelekea nani.
Mama, hivi kwa nini zawadi nilizokupa umezirudisha?
Nimeona zinifai ndio maana nimeamua kuzirudisha. Mpe mkeo avae.
Sawa mama, lakini ungenirudishia mimi mkononi kwangu, eh? Mimi ndo nilikupa zile zawadi, ungenirudishia mimi mwenyewe kuliko kuzitelekeza pale ndani. Ulikuwa unamaanisha nini sasa?
Moses, leo siko sawa na sitaki kupigiwa kelele. Naomba utoke hapa, nitakujazia nyinsi. Nitakuitia watu sasa hivi.
Okay, sawa. Tuachane na hilo. Vipi ule mpango wetu?
Hivi Moses, kitu unachokipata kwa mkeo kina tofauti gani na unachokitaka kwangu? Eh?
Mama, utofauti upo. Ndio maana nang'ang'ania.
Wewe umerogwa eh? Eh? Wewe sio bure. Kuna kitu nakitafuta kwangu, lakini utakipata.
Mume wangu, jana mbona nilisikia kwamba unamgongea mama? Ulikuwa una shida naye gani?
Ni kweli nilienda kumgongea kwa sababu nilikuwa na shida ya chaji. Chaji yangu nilimwachia mchana. Kwa hiyo nilifuata chaji.
Kwa nini uende ukamsumbue mtu usiku kisa chaji?
Wewe si unajua biashara zangu mimi nyingi ni kwenye simu. Eh? Na simu yangu ilikata chaji, ningefanya nini? Kwa hiyo nilifuata chaji hivyo tu.
Sijapenda hiyo tabia. Si ungechukua chaji yangu pale ndani hadi ukamsumbue mama?
Najua. Lakini chaji yako nilitafuta sana. Nikaikosa, ndio maana nikaifuata chaji yangu kwa mama. Kwa kama nimekuuzi, nisamehe kwa hilo.
Siku nyingine naomba usirudie.
Yaani sijapenda, kumbuka yule ni mkwe wako.
Yaani unavyoongea hivyo kama hujui madili yangu mimi. Biashara zangu mimi nyingi sana ni za simu. Sasa asubuhi ingefika simu haina chaji, unadhani ingekuwaje? Sio muda wa kulaumiana. Na kama hujapenda sitorudia tena. Nifanyie mpango wa kula niondoke.
Moses, ulikuwa unatafuta nini chumbani kwangu? Na je, ungeziona nguo zangu za siri?
Mama, yani nikiziona nguo zako za ndani kwangu mbona burudani tu. Yani ndo kwanza nahisi safari yangu ya kuona ndani kabisa imewadia.
Mimi nahisi wewe sio bure wewe. Utakuwa unavuta bangi kwa siri. Maana Moses sio kawaida yako.
Mama, sijawahi kuvuta bangi hata siku moja. Ila wewe ndo unayenichanganya, eh? Nipe japo hata siku moja uone nitakavyotulia kama maji mtungini.
Yaani tangu nizaliwe na makuzi yangu haya sijawahi kuona wala kusikia mtu kama wewe.
Ndo tayari umeshaniona. Nipe utamu mama, mbona unabana bana hivyo? Eh? Shida nini?
Moses, ujue wewe ni mtoto sana kwangu.
Mama, umri namba tu. Eh?
Hebu tokee huko mimi.
Samahani mama. Nakuomba mara moja chumbani na mazungumzo na wewe kidogo.
Hayo mazungumzo unayotaka tukaongee chumbani, kwa nini usikae hapa tukaongea?
Sasa mama, unapenda sana kubishabisha vitu ambavyo yani ni vya kurahisisha tu, eh? Na kuomba twende chumbani mara moja tu. Hata nusu saa ifiki tutakuwa tumesharudi, eh? Alafu huu ndo muda wa kufanya mambo yetu.
Eh? Alafu Moses, hivi kwa nini unapenda kunisumbua sumbua kila wakati? Na hasa akitoka mke wako, wewe ndo unaanza kunisumbua mimi. Mimi siendi kokote. Kama una maongezi na mimi kaa hapa chini tuongee nikusikilize. Vinginevyo siingii chumbani kwenu. Hivi Moses, inakuingia kabisa akilini, chumba cha mwanangu niingie mimi nikafanye maongezi na wewe? Eh? Halafu ukumbuke Moses, yani wewe ni mtoto mdogo mno kwangu. Ni mwanangu wa kukuzaa sijui wangapi. Leo unataka mimi tukafanye upumbavu mimi na wewe? Hivi inakuingia akilini hiyo kweli?
Alafu mama, mbona unapenda sana kung'ang'ania hilo swala? Hilo neno la kusema kwamba mimi mtoto, unapenda sana kuling'ang'ania. Ha? Mimi nina utoto gani? Ni utoto gani ambao unauzungumzia wewe? Ha? Mimi sio mtoto kama unavyofikiria. Sijui umenielewa mama? Sasa sikiliza mama. Leo mimi nahitaji nikuonyeshe ukubwa wangu. Si unataka kujua ukubwa wangu? Haya. Unaficha nini? Kwa nini unakimbiza macho? Niangalie, angalia vizuri. Angalia vizuri. Wewe si unataka kuniona nilivyo? Haya, angalia vizuri. Nina utoto gani? Ha?
Mose, yani mimi nilijua ni mibangi ndio inakuzingua. Sio bangi, kumbe wewe umerogwa wewe. Yaani Moses unatakiwa ufanyiwe maombi, sio bure. Yaani na aliyekuloga laiti tungemjua, tungeenda kumpigia magoti. Kabisa mimi wewe kunionyesha utupu wako. Siendi kokote.
Nimeshakwambia siendi kokote na usinifuatefate Moses.
Mama sikiliza. Eh? Mimi nishazidiwa, mimi nishachanganywa, umeshanichanganya mama. Sina chaguo lingine. Leo upende usipende lazima tutafanya kwa sababu umeshauona ukubwa wangu. Si ulikuwa unajua mimi ni mtoto? Sasa mama tunaondoka, inuka hapa tuondoke. Utake utaenda, usitake utaenda.
Nakwambia siendi kokote. Unasemaje? Siendi na sibanduki hapa.
Wataka tubishane. Wataka tubishane mimi na wewe, si ndio? Eh?
Kila siku Siendi.
Kwa hiyo unaenda uende? Unaenda?
Siendi, unanipeleka wapi? Siendi. Jamani unanibaka.
Mama vipi?
Mama vipi kitu gani liangalie kwanza? Kazi kunisumbua sumbua tu mimi, yani leo mimi Jackie arudi hapa silali. Nasema silali naondoka. Nimechoka na mji huu.
Mama. Mama. Mbona mamangu huna furaha jamani? Eh? Muda wote tangia ulivyokuja kwa mwanao wewe unalia tu. Ni nini maana ya kuja kwa mtoto wako? Kuwa na furaha mama yangu. Eh? Unalia tu unalia. Kwani kuna nini nyumbani? Au kuna msiba? Niambie basi mamangu kama kuna msiba na mimi nijue.
Moses.
Mama, Moses amefanya nini? Kila wakati Moses, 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 Moses. Kafanya nini? Amekupiga? Au amekufanya kitu gani? Niambie mama yangu, haina haja kunificha. Kumbuka mimi ni mtoto wako. Na kama kuna kitu amekufanya, niambie nikusaidie. Kuliko kunyamaza mamangu, haisaidii kitu chochote.
Moses. Mamangu.
Mama unanichanganya na pia unaniweka kwenye mabano. Moses kakufanya kitu gani? Niambie mama.
Lucy mwanangu, kama nilivyokuambia tangia awali, naomba unitafutie nauli nirudi nyumbani. Maisha ya kukaa kwa Jackie yamenichosha.
Nauli tena mama? Mama, nauli unataka kwangu? Mwanao Jackie ana maisha mazuri ameshindwa kukupa nauli. Moses pia na maisha yake mazuri ameshindwa kukupa nauli. Mamangu sikufichi, mimi sina nauli na sina hata shilingi 10. Eh? Kama unaweza nivumilie mpaka mwezi unaofuata, kwa sababu jana tu nimetoka kulipia ada ya watoto ya wajukuu zako. Sina hata 100 na sijui nikusaidie kitu gani.
Lucy, kwani mimi Jackie sikumuona huyo Moses sikuwaona mpaka nimekuja kwako. Kama hutaki kunipa nauli sema, lakini kiufupi ninachotaka nikwambie, mimi nimeshachoka maisha ya kukaa hapa, na ninayekutegemea kwa sasa ni wewe. Kama hutaki kunipa niambie, na wewe nijue kama unanitenga.
Mama, wewe ni mama yangu na mimi ni mtoto wako. Siwezi hata siku moja kukutenga mama yangu. Sina 100. Hasa mimi mama yangu nikaibe. Ndio nikusaidie wewe mama yangu. Kama unaweza basi nivumilie, mimi nitakupa nauli uende nyumbani.
Si una nauli na umeamua kunitenga, basi sawa, kaa hivyo hivyo, mimi naondoka.
Mama. Mama. Makubwa. Kwani Moses ni kitu gani kwa mama yangu? Eh? Moses ni nini? Mbona namchanganya mama yangu jamani? Eh? Mimi mbona nashindwa kuelewa jamani? Kwani Moses kitu gani? Wananichanganya akili yangu. Moses, nimekuita hapa kuna jambo linanichanganya. Kiukweli jana mama alikuja, hana amani, ni mtu wa kulia. Kila nikimuuliza mama unalia nini? Mama hanijibu chochote. Mama kuna nini limetokea basi niambie, haniambii chochote. Ni mtu wa kutaja Moses, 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 Moses. Sasa sijajua ni kitu gani kwani mlichomfanya mama mpaka analia muda wote.
Kwa hiyo mama jana alikuja hapa?
Shemeji, Mbona kutaja mama umekuja hapa unashangaa? Kwani kuna jambo unalolifahamu juu ya mama?
Nimekuuliza kwa sababu mama hanaga kawaida ya kuondoka bila kuaga. Hajatupa taarifa kwamba anakuja kwako, na ndio maana nimeshangaa.
Shemeji yangu, ni kweli mama amekuja, lakini ananichanganya. Analia. Ni Moses, Moses muda wote. Shemeji, kama kuna kitu mlichomfanya mama, basi niambieni nijue kulikoni kunificha. Haina sababu ya kunificha. Mimi ni shemeji yako mkubwa. Niambie kama kuna tatizo limetokea, niambie nijue.
Kwani mama hajakwambia kitu chochote ambacho kafanyiwa?
Hapana, mama hajaniambia chochote, na ndio maana nikakuita hapa nikuulize kama kuna kitu mmemfanyia mamangu, mniambie, kwa sababu ananidai nauli aondoke nyumbani. Ni kipi kikubwa mlichomfanyia mama mpaka anataka kuondoka nyumbani?
Unajua mama ana kitu fulani kama cha aibu aibu. Kwa hiyo mama itakuwa ameshindwa kuniambia anahitaji nauli, na ndio maana akaamua kuja kulialia kwako. Alafu kingine shemeji, unajua mzazi anapokutana na mtoto huwa anadeka. Yaani kama wewe mtoto ukikutana na mama unakuwa unadeka. Mimi nahisi mama alikuja kukudekea tu, ila hakuna kibaya tulichomfanyia.
Shemeji, ni kweli unaongea kutoka moyoni, hakuna tatizo mliomfanyia mama? Kwa sababu yule sio mtoto mdogo, hawe analia tu bila sababu na kudai nauli kuondoka nyumbani.
Lucy, hakuna baya lolote lofanya juu ya mama. Na endapo kama kuna baya tungemfanyia, Jaki mdogo wako angekuambia.
Kama hakuna baya.
Sasa shemeji, mimi sio mkaaji sana. Kuna sehemu naelekea, kwa naomba nikuage.
Kwa nini shemeji? Wewe si umekuja kwa mkeo bwana? Kama umekuja kwa mkeo, subiria ule.
Natamani sana kula hayo mapochopocho, ila sema nipo nje ya muda. Siku nyingine nitakuja na kupromise.
Haya, karibu.
Poa.
Salimie Jaki.
Azimefika.
Haya.
Shikamoo mama.
Marahaba. Moses, umekuja tena kunieleza upuuzi wako. Nimechoka. Nimechoka na porojo zako za kila siku humu ndani, nimechoka jamani. Yaani nikiona sura yako mimi sijui natamani hata nijifanye nini jamani. Haya, sasa hivi unaniambia kitu gani?
Kwanza mama, natanguliza samani. Najua mama, nimekuuzi sana. Nimekufanyia vitu tofauti na vile ambavyo mwanao inabidi akufanyie. Nimekutamkia maneno ambayo hukutakiwa uyasikie. Mama, nimekaa, nimejifikiria sana. Nimeona nakukosea sana mamangu. Nakukosea mno. Mama, sijui hata nilikumbwa na nini mpaka kufanya vitu hivi. Ila leo mama, naomba unisamehe.
Moze, wewe kuniomba mimi msamaha kwa ujinga ujinga wako wote ule uliokuwa unaniambia mimi, unaninyima raha, unanikosesha amani mpaka nyumba yenu nikaiona chungu. Leo wewe kuniomba mimi msamaha kweli wewe? Siamini. Wewe sio kuniomba mimi msamaha. Au una lingine umeniletea tena? Sihitaji msamaha wako. Ukitaka kuomba msamaha, omba mbele ya hadhara. Awepo mke wako, awepo baba yako mzazi na Lucy. Vinginevyo mimi sitakusamehe.
Namaanisha ninachokiongea. Nakiri nimekosa mama. Hili swala nahitaji tulimalize tu mimi na wewe mamangu. Naomba unisamehe mama. Sihitaji mke wangu ajue hiki nilichokuwa nakifanya mama kwako.
Sihitaji babangu ajue nilichokuwa nakufanyia wewe. Kama inawezekana mama, naomba unisamehe. Tuyamalizie hapa. Sitorudia tena, na pia kia Mungu tena mama, sitorudia tena mimi kufanya upuuzi kama huo.
Moses, wewe ni muongo. Najua tu hapa unajisemesha semesha, lakini ipo siku tena utaanza kuniingilia kuniambia mambo ya kijinga. Eh? Mimi nitaamini vipi kama unaomba msamaha kutoka rohoni? Eh? Nitakuamini vipi?
Mama, mimi hata sijui ni nini kilinifanya niwe hivyo mamangu. Najua wewe ni mama, mimi ni mwanao, na ninalijua hilo. Sasa sijajua ni pepo gani lilinipitia mamangu. Nakuomba mama, naomba unisamehe mama. Nimekosea sana, nisamehe mamangu.
Kaka,
Kwa umenisamehe mama.
wewe kaa chini, mimi nitaongea na wewe utanielewa. Msamaha wako unatoka moyoni kweli?
Ninachokiongea ndo ninachokimaanisha kwenye moyo wangu. Siwezi nikainua tena mdomo wangu kukuongelea kauli mbaya. Pia siwezi kuinua macho yangu kukukazia mama kama nilivyokuwa nakuangalia zamani.
Nimekusamehe.
Kweli mama umenisamehe?
Kuwa na amani.
Kweli mama? Asante sana mama.
Moses, hivi umenipendea nini? Na utu uzima wangu. Mwanangu bado mbichi, lakini hata hamna mapenzi naye hana. Roho yake yote imezama kwangu. Kwani mke wake ana tofauti gani mpaka amue kunipenda mimi? Sijui, lakini labda kuna kitu kakiona kwangu. Ila
Unajua mume wangu hataki hata uondoke.
we Jaki, inawezekanaje mimi nisiondoke?
Nimejaribu kuongea naye kwamba unawahi kuandaa mashamba, hataki hata kusikia.
Naona kama naanza kuvutiwa naye. Yaani akiongea na ile sauti yake nzito, natamani tuendelee kuongea. Mwanzo iliniwia ngumu, lakini ila kwa sasa najisikia moyo kama unamkubali kidogo kidogo vile. Nikifikiria siku ile ambaye amenivulia nguo, mwili ulisisimka, lakini nilijikaza mtoto wa kike. Unataka nini? Nakuuliza, unataka nini kwangu?
Mama, punguza pressure. Mambo mazuri hayataki haraka mama. Unajua nini mama? Mimi nakupenda.
Unasemaje? Yaani pale ndiye alinimaliza kabisa. Niliona tu aibu kuongea kwa vile ni mkwe wangu. Da, Stella mimi mbona naanza kupata hisia, naona hisia za mapenzi zinaniteka akili yangu. Sijui nimkubalie.
Ni kitu gani unahitaji nikupe au kitu gani nikufanyie ili niwe na wewe? Ha? Mimi nakupenda unajua.
Hivi Mose, mbona unakuwa king'ang'anizi wewe? Kwa nini hutaki kulisahau hili jambo? Eh? Kwa nini unanisumbua kila wakati lakini? Mbona nakosa uhuru? Nimekwambia sitaki na usitegemee kama nitafanya kitu kama hicho. Je, nikimkubalia Jaki akaja kujua, si nitakuwa nimejidhalilisha? Na kama ninavyojua mapenzi hayana siri. Nikisema nimkubalie tu lazima Jaki atajua. Ila bwana we, ipo siku nitachukua maamuzi.
Maana hisia zangu zote sasa hivi hata usingizi sipati nikitazama kile kifua chake.
Yaani ukiwa na mimi hautojutia. Mimi nahitaji nikufurahishe mama yangu, eh?
Kwenda kule mjinga wewe. Mimi nimeanza kufurahishwa kabla hata hujazaliwa. Kama sio kutaka kunidhalilisha ni nini na kunitia aibu. Nikitazama vile anavyoniendwa na maneno matamu hata mume wangu hajawahi kunipa enzi hizo. Nitaamua kitu.
Yaani chakula chako kinakuwaga na ladha sana. Eh? Yaani inafikia kiasi kwamba mpaka najilamba vidole.
Potelea mbali Jackie akijua. Tutajitahidi tu kufanya siri. Lakini upande mwingine leo inanikatalia. Sijui. Utakuwa unavuta bangi kwa siri. Maana Moses sio kawaida yako.
Mama, sijawahi kuvuta bangi hata siku moja. Ila wewe ndio unayenichanganya, eh? Nipe japo hata siku moja uone nitakavyotulia kama maji mtungini.
He! Yaani akiongea na ile sauti yake nzito natamani tuendelee kuongea.
Mama, vipi?
Moses,
Mbona kama una mawazo sana mamangu? Shida nini?
wala sina mawazo, na furaha tu.
Ah. Sasa mama, mimi naelekea kazini. Nahisi tutaonana baadaye.
Unajua nini Moses?
Niambie mama.